Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini uko salama. Nashukuru sina neno, Mungu ni mwema kwa kutujalia siku nyingine na zaidi ya yote kuweza kutupa uwezo na uhai wa siku ya leo. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukasikie kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa, tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Asante sana mtazamaji. Asubuhi njema Bwana ametubarikia nalo. Nikishukuru sana kwa kuwa nawe na pia wewe kuwa nami katika kunena neno la Mungu siku ya leo. Ningependa kwanza tuombe na ili tuweze kuendelea. Mungu ishiye milele, mara tena twalisifu jina lako. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya utumishi wako katika maisha yetu. Zaidi ya yote umekuwa mwaminifu na upendo wako wa kipekee ukajidhihirisha kwetu kupitia kwa kumtoa mwana wako wa pekee ili afe azichukue dhambi zetu. Siku ya leo tunaposherehekea kifo cha mwana wako Yesu aliyetolewa kama dhabihu ya dhambi zetu, Bwana, tunaangazia jinsi aliweza kuteswa kwa ajili yetu. Tunaangalia Bwana hata yale yote aliweza kupitia, na tukiona yale Bwana tunajua ukombozi wetu wako kwetu Bwana ni wa gharama ya hali ya juu. Hivyo basi hatutauchukulia kama jambo la kirahisi sana. Bwana, tunauchukulia ukombozi huu kama gharama ya kimbingu, tukikuomba Bwana utuwezeshe kutafakari na kujua sababu, ewe Mwenyezi Mungu, ya kifo cha mwana wako Yesu Kristo. Zaidi ya yote tuwe na ukumbusho kila wakati wa mateso aliyopitia ili aweze kutununua, ili atuweze kutufanya wana katika ufalme wako. Bwana, nena nami nikanena mtumishi wako mtazamaji, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Sande mtazamaji, najua siku ya leo ni siku tunaloliita la Pasaka ama Good Friday, na kila mtu najua amejiandaa kivyake na njia zake. Kuna wale wataenda washiriki hata kwa kanisa, kuna wale wanasherehekea kwa mipango ingine, ile ni yao. Na mimi sina budi kukwambia siku ya leo ni siku ya maana sana, na sana sana kwa Wakristo, na zaidi kwa wale hawajapokea Kristo. Hivyo basi ni siku teule ya kipekee kwa watu wote na kwa ulimwengu wote. Na tunapo sherehekea siku ya leo, katika akili zetu na mawazo yetu, cha muhimu ni kuangazia kwa nini Yesu aliangikwa kwa msalaba, na kwa nini Yesu aliteswa, na haja ya kifo chake ni nini kwetu. Na kama unaangazia mambo kama hayo, bila shaka utakuwa na uwezo wa kutambua sherehe ya siku ya leo umaana wake. Hivyo basi naomba tunapojifunza neno lake Mwenyezi Mungu tujue ni siku ya kipekee na ya maana sana kwa Wakristo na kwa wale hata hawajamjua Kristo. Maana ni siku ya kujua na kutambua kuna mtu alijitoa na damu ilimwagika msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mtazamaji, Naomba tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 28 na nitafika wa 30. Baada ya hayo Yesu hali hakujua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, hilo andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kichwani. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, alisema imekwisha. Kainama kichwa, akaisalimu roho yake. Mtazamaji, jinsi nimesema, leo ni siku ya kimaana sana kwa Wakristo na wale sio Wakristo. Ni siku ya kujua kuna mtu alijitoa kama dhabihu, na ningependa tuongelelee mahali tumesoma. Najua kuna kwingi kumeandikwa mambo ya kifo cha Yesu, lakini leo ningependa tuangazie neno hili Yesu alisema ya kumaliza ama yote yamekwisha. Kuna Kutoka Mwanzo, ukisoma wakati mwanadamu wa kwanza alianguka na akapotoka machoni pa Mungu, kulikuwa na utata katika mwanadamu na Mungu, na Mungu akawa na shida, ni njia gani nitatumia nirejeshe mwanadamu kwangu? Kwanza, wakati wa kwanza Mungu ndiye alitoa dhabihu wakati alimfunika mwanadamu uji wake pale shambani Edeni. Na kutoka hapo ikawa kila wakati dhambi ya mwanadamu inafunikwa kupitia kwa damu ya wanyama. Ikaendelea, kukawa na sadaka ya hiki na kile kwa ajili ya dhambi hii na ile, na ikawa desturi ya Waisraeli. Lakini ikafika mahali utatu wa mbingu ukaanza kuulizana, na tutaishi na kufunika dhambi ya mwanadamu mpaka lini? Mwanadamu ataokolewa na nini? Mwanadamu atatoka katika dhambi kupitia kwa nini? Maana tunafunika tu dhambi, tunasahihisha watu dhambi zao kupitia kwa damu ya wanyama. Na tukaendelea, na ninaona hata kwa kile kitabu cha Isaya sura ya 6 tusome mstari wa 8 pale ukielekea chini, utaona ni kama kulikuwa na mazungumzo mbinguni, maana neno linamkujia Isaya na linasema, ni nani tutatuma kwa niaba yetu? Huyo ni Mungu anauliza hili swala, maana Biblia inasema nikasikia sauti kutoka kwa Bwana likisema, ni nani tutamtuma kwa niaba yetu akaokoe mwanadamu ama aende ulimwenguni? Ama ni nani tutakayemtuma apeleke ujumbe ulimwenguni? Hata kama Ni unabii na ni neno lilimkujia Isaia. Ukiliangalia sana unaona ni kama kulikuwa na discussion between God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na ndio unaona wanaulizana ni nani atakayeenda kwa niaba yetu. Na kwa kujibu, hata kama tunaona kama ni Isaya alijibu, kuna neno linatokezea, tunaona Yesu akijibu, mimi hapa nitume, niko tayari. Hapo ndio tunaona Yesu. Na mwisho wa hiyo neno la nitume umekamilishwa na mahali tumesoma John chapter 19 verse 30. Maana mwenendo wa Yesu kuja ulimwenguni ulitoka mbali, kuzaliwa na Bikira Mariamu, unabii kutolewa na manabii akazaliwa, kutolewa hata nchi yao na kupelekwa kufichwa Misri kwa ajili ya kutafuta uhai wake, kuishi maisha yake hapa ulimwenguni zaidi ya miaka 30. Ilitoka pale aliyesema nitume, mimi niko tayari. Na wakati huu tunaona akikamilisha ule ujumbe alisema atume. Na Biblia imesema pale mstari wa 30, Biblia imesema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Nimesema pale Isaia ni kama kulikuwa na kikao na wakaulizana ni nani tutakaye mtuma? Maana Mungu anasema ni nani ataenda kwa niaba yetu? Na yetu inamaanisha kuna wingi. Na hivyo basi jibu ilitokea, mimi niko tayari nitume. Na hapa tunaona akisema imekwisha. Ule ujumbe ulinipea Mungu Baba yangu nimeukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikamilika wakati Yesu aliwekwa kwa msalaba, na wakati alitoa damu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Zaidi ya yote akafa pale msalabani kwa ajili ya hizo dhambi zetu. Wakati alipokuwa akifa alisema yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi uliyenipea Baba yangu nimeimaliza. Mimi sina deni nawe. Na jinsi uliuliza ni nani utatuma na ukanituma, mimi nimekuja na nimekamilisha kazi uliyonipea. Kwa ajili ya upendo wa Mungu wa kupenda ulimwengu, Biblia inasema alitoa mwana wake wa pekee ili yule amkubaliaye apate uzima wa milele. Yesu siku ya leo, kazi aliyepewa yote na Baba yake aliweza kukamilisha na kumaliza. Na ilikuwa impeleke mpaka pale msalabani, hapo azichukue dhambi zetu, atufanye wana katika ufalme wa Mungu. Na yeye amesema, na ni kama anarudisha ujumbe kwa Baba yake, yote yamekwisha. Kazi uliyeeka mikononi mwangu Bwana nimeimaliza. Ukisoma Yohana hata kifungu hicho cha 17 na mstari wa 4 na hata wa 5, mimi Nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Nimesema neno hili tuliolisoma katika Yohana 19 mstari wa 30. Yote yamekwisha, nimemaliza. Hata hapa anarudisha ujumbe kwa Baba yake na anasema mimi nimekutukuza duniani. In other words, anasema ujumbe ulionipea nilete ulimwenguni nimeukamilisha jinsi ulivyotaka, na maagizo yote ulionipea nimeyafuata hata mwisho. Hivyo basi mimi nimeleta sifa zako Baba yangu ulimwenguni, maana ulimwengu umeokoka sasa, ulimwengu nimechukua dhambi zake. Mtazamaji, neno hili Yesu analolisema, unatukuzwa duniani Mungu Baba, ni la kufikiria sana na ni la kuwaza zaidi. Mungu atapata kutukuzwa kabla hujakubali ujumbe ulioletwa na Yesu duniani. Mungu atatukuzwa duniani ukikubali ujumbe aliyetuma mwana wake Yesu Kristo hapo msalabani, azichukue dhambi zako, uwe kondoo msafi wa Mungu, uwe mwana msafi wa Mungu. Hiyo ndiyo njia ya pekee ya Mungu kutukuzwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesema yote nimemaliza. Hakuna deni yoyote. Damu ya kondoo na ng'ombe na mbuzi iliweza kushindwa. Na hapo mbeleni ilikuwa inafunika dhambi za Waisraeli. Wakaona hii kazi ya kufunika haitawezana, tutoe dhabihu kamilifu. Zaidi ya yote, ilikuwa inaangazia tu kwa taifa moja ya Waisraeli. Yesu alipoangikwa msalabani, kifo na damu yake ilikuwa kwa watu wote na ulimwengu wote. Na huo ndio utofauti wa sadaka na iliyotolewa kupitia kwa damu ya wanyama na sadaka iliyotolewa na Yesu. Sadaka iliyotokana na wanyama ilitumika kwa Waisraeli, iliokoa na ikafunika dhambi za Waisraeli. Sadaka ya Yesu, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani, iliokoa ulimwengu wote. Haikuwa na ubaguzi na haikubagua yeyote, haikuwa specific kwa watu fulani, ilikuwa kwa kukomboa ulimwengu. Basi Mungu atatukuzwa ulimwenguni huu if only you accept Jesus as your savior. Kazi ya Yesu itakuwa imekamilika na hili neno la kusema limeisha wakati wewe utakubali akuokoe ili kazi yake iweze kukamilika hata katika maisha yako. Hawezi angikwa tena msalabani, ilikwisha na kazi yake ikaisha. Lakini ukikubali Yesu kama mkombozi wa maisha yako, bila shaka utaleta kutukuzwa kwa Mungu katika dunia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, utakuwa umefanya Yesu Kushuhudia kukamilisha kazi ya Mungu aliyetumwa kulifanya katika ulimwengu. Na malaika wote watatambua kweli kazi ya Mungu na ya Yesu imekamilika ulimwenguni unapookoka. Leo tunaposherehekea Pasaka, na jinsi tumeongea wikini, haja ya Pasaka, sababu ya Pasaka ilianza wapi na kusudi la Mungu kwa Pasaka. Inamaanisha hata siku ya leo ukikosa kukubali Yesu kama mkombozi wa maisha yako, Mungu hatatukuzwa duniani. Na kazi ya Yesu iliyomfanya aje ulimwenguni haitakuwa imekamilika. Ili tukamilishe lile kazi, dada yangu, ndugu yangu, tukubali Kristo awe mkombozi wa maisha yetu. Ili Mungu atukuzwe ulimwenguni, tukubali kupeana maisha yetu kwa Kristo, na ili utukufu wa Mungu uweze kufika duniani na kwetu. Tusisherekee tu Pasaka, tusisherekee tu sherehe, tusisherekee tu, mbali tujue lina kusudi lake. Kusudi la sherehe hii ni Mungu atukuzwe ulimwenguni. Mungu atatukuzwa ulimwenguni kwa njia gani? Watu kukubali ile kazi alimpea mwana wake akuje kuitekeleza. Kazi ilikuwa gani? Kuleta wokovu kwa ulimwengu. Na haya ndiyo maombi yangu mtazamaji siku ya leo, tuweze kukubali. Yesu alisema yamekwisha, it is done, nimekamilisha. Nimesema pale Isaya ni kama waliulizana ni nani atakwenda, sura ya 6 kutoka mstari wa 8. Na hapo tunaona mmoja akisema mimi hapa nitume, na kweli wakati huu na mahali tumesoma anasema yote yamekwisha. Kifungu cha 17 mstari wa 4 kimetuambia mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Kazi Yesu aliyopewa na Mungu ni kutukomboa, ni kukukomboa, ni kukomboa ulimwengu. Na kama yake amemaliza, je, wewe yako ni kukubali? Umekubali? Nimekubali wokovu wa Kristo. Bwana atusaidie tunaposherehekea Pasaka siku ya leo na sherehe ya siku ya leo. Neema iwe juu yetu ya kujua kusudi la Mungu kwa maisha yetu na kusudi la kazi la Kristo juu yetu. Ni wokovu, ni wokovu na ni bure. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Basi na tuombe. Uishiaye milele, Mungu wetu, Baba wa dhamana, Baba usiyefananishwa na mwingine. Ni kweli upendo wako ni wa kipekee. Siku kama ya leo ulitoa mwana wako wa kipekee, na ili aje ulimwenguni kwa ajili ya upendo huu wako wa kipekee. Na bila shaka aliweza kuokoa ulimwengu. Na yeye amesema kazi yake amemaliza. Lakini Mungu, maana tunaishi kwa huu ulimwengu, mtawala wa ulimwengu naye ni Shetani, hapendi tukiunganishwa na upendo wako. Mara kwa mara anatupeleka nje ya upendo wako. Bwana, tunakuomba uweze kutusamehe, zaidi ya yote ututetee na yule mwovu, na ili tuwe na ushirika na kazi yako na tuwe na ushirika na wokovu ulioupitisha kwa mwana wako Yesu Kristo. Ni upendo wa kipekee, na hata tukifikiria Bwana tunaona ulikugharimu sana, lakini tunakuomba Bwana, Tusije tukapotea, tutetee, maana hata ulimwengu huu una changamoto zake, na ili tuweze kukumbatiana na Yesu na kuongozwa naye. Alimaliza kazi yake, na ni kumaanisha alileta uokovu ulimwenguni. Kazi ni kwetu tukubali kupokea uokovu wake. Basi tunaomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe na kutuhudumia na kutuongoza kwa kila njia, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mtazamaji, ubarikiwe sana, neema ya Bwana ikutoshe. Na tumesema unaposherekea sherehe ya siku ya leo, tambua jambo muhimu ni kuna upendo wa Mungu alitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alitoa mwana wake wa pekee ili aweze kukomboa nafsi yako na yangu. Isiwe tu sherehe, iwe jambo la kukusukuma ukumbuke mateso ya Yesu na kukubali wokovu na kazi alikuja kuitekeleza. Uwe na mchana mwema, neema ya Bwana iweze kukutosha. Amina.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia, naamini ya kwamba tumebarikiwa na kutakia siku njema. Hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.